Asipone mtu kwa sababu gani? Akapona na yeye akaendelea kuwa ni mlinzi, kwa sababu walikuwa wanatafutwa. Lakini pale kwenye amani kule kwa Darfur, si walilala wote, wako vitani, lakini walilala wote, wana amani kwamba hapa hata akija nani hakuna mtu wa kutugusa sisi. Imeeleweka uzuri hapo? Kwa hiyo hali ilikuwa ni hivyo. Naam. Absalam.
Bwana Shehe, kuna swala ambalo nilitauni msikitini mwaka mmoja, kilikuwa ni cha 10 la mwisho, kaa baada ya kuswali swala la witri na swala baba kapumzika kidogo. Usingizini wamekuja watu kama watatu, mashehe hapo kijiweni. Sasa wakaja na furaha kubwa sana, alafu tukatoka na gari wote naenda mpaka kijijini ambako nilipozaliwa mimi, hata katikati ya mji. Mwishoni kabisa mimi nikashuka, kila wakati napita pale nikamwambia hapa ndipo nilipozaliwa mimi. Nilipofika mwishoni, wao ndio watu wanaendelea na gari, mimi nikabaki pale. Alafu ndio ikawa mwisho
Wa safari.
pale. Sasa ile swala mpaka hivi leo bado nina kumbukumbu ninayo ya familia, lakini sijapata ufafanuzi wake.
Kwa hiyo wala haijulikana, wala haikujulikana wanaelekea wapi.
Sijui wale hawakujulikana
Walikuchukua tu kama lifti, wao ndio walikuwa na jambo lao, na wewe wakakuchukua, mwisho wakakufikisha nyumbani kwenu, hapa ndio kwenu bwana. Mwisho baadaye
Ndio waambie bwana, hapa kwetu nilipozaliwa, wakanishusha mwishoni kabisa pale, wao wakaendelea na safari, kabaki pale.
ndio nyumbani wakakushusha.
Alafu ndio pale alichukua muda usingizi ukaisha, bado
Inawezekana kwenye njozi bwana, njozi zina mambo mengi mengi kidogo. Njozi ikiwa ni ya saa 7 7, saa 8, saa 9, inawezekana ina ukweli. Lakini njozi kuanzia saa 10 kwenda mbele, asilimia kubwa zile za uongo zinakusahulisha na swala ya alfajiri. Yaani sheitani ndo anafanya kazi hiyo ili wewe usikumbuke kwenda kuswali salatu fajiri. Sawa? Na anaweza kukuletea majambo mazuri kweli kweli, unajikuta unaokota hela tu, unaokota hela tu, kumbe anakusahulisha wewe usiswali swali alfajiri. Imeeleka uzuri hapo. Lakini ikiwa ni saa 7, saa 8, asilimia kubwa watu wanachuoni wanasema.